Kosa la nini? La kutojua. Yaani huyu jamaa alipoona mwenye mbili, nafikiri aliona mwenye tano anafanyaje na mwenye mbili anafanyaje. Alipojaribu yeye akapiga mahesabu, akaona mimi mtaji wangu hapa utakufa, ngoja niachane nao tu hawa jamaa waendelee, alafu mimi yangu nitatunza ili nije nimpe. Kosa la kutojua wakati mwingine linaletwa na kuishi maisha yako kwa kuangalizia maisha ya watu wengine. Na mbaya zaidi, unapoangalizia maisha ya watu wengine, wewe unaishia kwenye majibu tu. Wengi njia hawatakuonyesha. Ndio maana wakati mwingine tunafikiriaga kuwa tajiri ni kuvaa suti ya namna fulani. Ukiona tajiri fulani amevaa suti ya blue na wewe unaenda kuinunua, unakuwa unavaa suti ya nini? Lakini kuna kitu kilichosababisha suti ya blue iwepo. Hicho ndo unachotakiwa kukijua. Kosa la nini? La kutojua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzio analala anaamka kila siku saa 5, unaona mambo yake yanaenda sawa kabisa. Na wewe unafikiri kwamba ili mambo yaende sawa unatakiwa unaamka saa 5 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Wiki nzima ya kwanza kwanza njaa inakudhibiti, unasema hii hapana. Kosa la nini? La kutojua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huduma zingine watu wengine wakwambia sisi kanisani kwetu mambo ya kushuhudia huwa hatuna. Na wao unasema tu hivyo hivyo, hata na mimi naona nisishuhudie. Haujui kwa nini hawashuhudii. Kwa ni kosa la nini? La kutojua. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize kwa nini? Watu wanatoka mbali Kigoma, wanatoka Kilimanjaro, wanakuja hapa Changanyikeni, wanaanza maisha hawana kitu. Baada ya mwaka mmoja unaanza kuona anainuka, baada ya miaka miwili, miaka mitano ana kiwanja. Wewe umekaa hapa sasa hivi ni miaka 15 hauna chochote. Ni kosa la nini? La kutojua. Kwa sababu ungalijua kuna fursa ambazo ungezifanyia kazi kabla hawajazifanyia kazi, ambao watu wametoka wapi? Wametoka mbali.